Mtazamaji wa Manara TV, bado tukiwa katika shughuli maalum kabisa inayohusiana na Esma Platnumz. Nikukumbushe tu siku ya jana ilikuwa harusi yake, na siku hii ya leo Diamond Platnumz, mkurugenzi wa Wasafi, ameamua kumfanyia sherehe dada yake. Lakini guess what, niko na Tessy Chocolate, ama unaweza kusema Tessy Chocolat, yuko hapa kwa ajili ya shughuli maalum ya Esma Platnumz. Tessy, mambo?
Poa, mambo mzima.
Mzima? Umecheza sana mpaka umechoka.
Yeah.
So far unajisikiaje kuwa hapa baada ya kupata mwaliko baada ya harusi ya Esma?
Najisikia vizuri. Mi napenda mambo ya heri. Kwa hiyo najisikia vizuri sana.
Neno la wananchi kwa Esma lilikuwa naomba iwe ndoa ya mwisho. Unadhani ni kwa nini watu wengi wanahukumu kwamba Esma hadumu sana kwenye ndoa?
Siwezi kusema chochote kwa sababu yeye Esma ndo anajua kwa nini, lakini mi namwombea heri kila siku.
Hongera sana, unafanya vizuri sana na baadhi ya makampuni sofa na matangazo unayofanya. Mwaka huu na mwaka jana umekuwa Tessy wa tofauti sana. Nini hasa kimekufanya uingie deep sana katika mambo kama haya ambapo yanakuletea ubalozi each day?
Kwani watu wangapi wako nje na wewe uko ndani, au sio? Kama unatamani basi amka ucheze, na ndio maana tumekuona watamani ukaamka ukacheza kidogo, tukapata kuwasapoti maharusi wetu, au sio?
Naweza nikasema nimejitambua zaidi, nimeelewa ni nani na nahitajika kufanya nini hasa kwenye jamii.
Maana ukijiona humu unakaa siku nyingine tumekumaki jina lako na sura yako hatukualiki.
Iko ndo cha kwanza, lakini pia napenda kufanya vizuri kwenye kazi zangu.
Tunajua mwenzetu wewe mkaakaa na umbwa huyu hawazi mkako.
Kwa hiyo kampuni inaponiamini ama brand fulani inaponiamini na kunipa kazi, napenda kufanya kitu kizuri, yani napenda waone kwamba hatujapoteza.
Nyanyuka ucheze, Mwenyezi Mungu akuone upate bwana amana. Kila siku ving'asti. Nyanyuka ucheze kidogo, Mwenyezi Mungu akuone upate bwana anayekupa hela.
Kwa popote napopewa kazi, napenda kuonyesha kweli hujapoteza kumwamini Tessy kwenye kumpa kazi yako.
Unapata bwana kila siku analamba lipsi. Komeni kwanza kidogo, hebu nyanyukeni, Mwenyezi Mungu awaone.
So cha kwanza ni kujiamini, cha pili ni kwenye kutaka kufanya vizuri zaidi, na cha tatu napenda sana nachokifanya.
Unajua unaponyanyuka kwenye mhadhara upati unapata bwana wa maana. Ukikaa chini unapata bwana analamba mdomo mpaka utatazeka.
People they miss to see Tessy pamoja na Aslay.
DJ!
Tuweke wazi, tunaiona nafasi ikirejea sofa kwa mara nyingine, au kuna ugumu gani wananchi wajikusanye popote walipo warudishe tena upendo huu ambao ulitawala na ulishika kasi hususan katika mitandao ya kijamii?
Lete vitu, lete vitu, lete vitu, roho yangu inong'oneka ina. Usijali.
Jamani, mimi na Aslay sasa hivi tunaelekea miaka 7.
Nasema tena na wapya mlokaa humu ndani.
Yeah, na
Utakapokaa chini Mwenyezi
Miaka
nishakabidhi moyo
Mungu akuone,
7
wangu sehemu nyingine.
anapokamwona analamba lipsi
ushakabidhi?
Moyo sehemu nyingine.
mpaka mdomo, mpaka pua.
Hakuna nafasi kwa Aslay.
Sasa amka juu, Mwenyezi Mungu akuone ili upate kucheza, upate bwana kidogo anatoa kahela.
Aslay ni baba mtoto wangu, atabaki kuwa hivyo. Nishasema sana sana sana.
Humtaki Diamond.
Namheshimu na nampenda katika sehemu yake. Lakini kwenye mahusiano ama mapenzi hapana, hatutaweza tena.
Na vipi kuhusiana na mahitaji ya mtoto, Aslay anatimiza kwa 100%?
Tarumbeta.
Alhamdulillah.
Tarumbeta, twende kazi kwanza, tunataka kuachia vigodoro
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
vyetu. Jamani, chunga na kigodoro chako kisije kikachomoka kijaza ujaza.
Pengine so far Tessy, kwa hiki ambacho kinaendelea, watu kutamani kukuona unarejeana na Aslay, unadhani ni kwa nini?
Weka kigodoro vizuri jamani. Tunaomba tarumbeta.
Kwa sababu wametuzoea kutuona mimi na Aslay, and sijawahi kuleta mahusiano mengine yoyote public toka nimeachana na baba mtoto wangu.
Tena. Tarumbeta, twende kazi. Tarumbeta, twende kazi.
Kwa hiyo I think wanahisi kama kuna kitu I don't know, siwezi kuwasemea sana, lakini nimekuwa mwenyewe toka nimetoka kuachana na baba mtoto wangu. Sijawahi kuonyesha kitu chochote kinachohusiana na mahusiano au kumuonyesha mpenzi wangu, kwa sababu pia sio rahisi kumpata mtu sahihi wa kusema unamleta mtandaoni.
Tuwapige nini?
Mimi kwa upande wangu. Kwa hiyo wasubiri tu, nitawaletea mtu mwingine watamzoea pia. Itakuwa tu hivyo, itakuwa vizuri.
Lakini Tessy, rumors ni nyingi sana, ishawahi kusikika kwamba you are rating Diamond Platnumz. Hivi zinavyotokea rumors kama hizi zinakurejesha nyuma kwa kiasi gani? Na unadhani kwa nini Watanzania every day morning to evening it's all about Tessy?
Kwanza ukiona watu wanakuongelea means you are doing great. Okay? Alafu Diamond and I tunaheshimiana sana sana sana. Unaweza ukaona nashiriki issue za familia, issue za kazi, issue za kila kitu.
Twende kazi sasa.
I don't think kama ningewahi kutoka na Diamond ningekuwa nahudhuria kwenye kila kitu.
Oya, watu wa tarumbeta tulieni.
Lakini huwezi kuzuia watu kusema wanachojisikia kusema.
Jamani, naomba niwaambie kitu kimoja. Tumekuja kutazamana usoni, tumekuja kucheza.
But me and Diamond tunaheshimiana sana sana sana.
Sasa mbona mmekalia mpaka sasa hivi?
Kwanza ni shemeji yangu kwa Zuchu.
Mna kijiba cha roho kimewasumbua.
Umenigusa, nilikuwa ninakuja hapo. Diamond Platnumz ni shemeji yako kwa Zuchu, na siku hii ya leo Zuchu ameshusha ujumbe mzito sana wa kusema enough is enough, sasa me and Diamond we have part away.
Haya, tunaomba tusimame tucheze jamani. Tunataka video ya pamoja.
Wewe kama shemeji, kama ndugu wa familia, una lipi la kusema kuhusiana na hiki ambacho kimejiri siku hii ya leo?
Twende sasa.
Haya ni mapenzi. Mapenzi yana situation nyingi. No comment.
Kesho watapostiana wanapendana. Yaani mimi niko nao kwenye hali yoyote. Mimi najua mapenzi yalivyokuwa na ups and downs. Kwa hiyo naona ni mapenzi. Sometimes tunaumia, sometimes tunafurahi. So it's just love.
Idadi kubwa ya watu wameonekana kufurahishwa na hiki. Ni kama vile walidhani kwamba is Zuchu not deserving Diamond Platnumz au Diamond doesn't deserve Zuchu.
They deserve each other. Unajua wanasema kila kinachokuja kwenye maisha yako ni Mungu amekipangilia. Kwa hiyo Diamond alipangiwa Zuchu, Zuchu alipangiwa Diamond. Haya mengine ni sisi tu binadamu.
Tessy, you have been doing a lot of exercise kutunza huu mwili. Unajua kuwa na mwili kama huu it's something amazing. Eh bwana,
Amazing and hard. Amazing and hard.
it's very hard. Imekuchukua maamuzi kiasi gani kuingia katika, maana sasa hii ishakuwa mazoea kwako. I've been seeing you each day kuwa na utamaduni huu wa kufanya mazoezi.
Yeah.
Nini hasa ulikiwaza kuwa na mwili kama huu? Kukosa kitambi kwa mwanamke ni shughuli.
Kwanza huu mwili ni mwili wangu wa zamani. Kwa wakati niko mnene nilichoka kuonekana mtu mzima, wakati bado msichana, bado binti. Lakini pia nilikuwa na miss ule mwili wangu wa zamani. Kwa hiyo nikapambania kurudisha, na nilipoupata nikasema sitalegeza tena kurudi kule nilipokuwa. Kwa hiyo yani watu waendelee tu kuongea wanavyojisikia, lakini Tessy huyu ndo Tessy mimi, yani kwa wanaonijua.
Kwa hiyo ulianza kuzeeka kwanza.
We mwili unazeesha, unajua sio kitu rahisi, yeah. Mwili unaonekana mkubwa, unaonekana kama, yeah.
Thank you so much, Tessy. Bwana mtazamaji wa Manara TV, Tessy Chocolate katika moja na mbili kuhusiana na haya mengi hasa yanayomhusu yeye. Hii ni Manara TV. Tembelea YouTube channel ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Jina langu ni Pablo Almas na nyuma ya kamera Super Giant anayenifanya ninang'aa. Hili ni sura bado linakataa, si mwingine bali ni Mlindwa, na hii ni Manara TV. Bye.